Take one, take one, take one, take one, take. Okay. Intellectualism is a very serious issue. Why am I talking about intellectualism when I wanted to talk about Konnect WiFi anyways? Taking back. Watu wa Konnect shida yenyu inakuanga gani? Why do I need to look for you for a whole month plus for you to come to fix this? My router is not working. I want to stream. I am a streamer. You are taking away my livelihood. Hizi ndo vitu kwa zinafanya hadi Twitch inahama Kenya. Mimi nabaki nikijiuliza sasa naanza kutengeneza pesa wapi? Itabidi sasa tuwekelee YouTube. But anyway, let me not digress. Konnect, what do you want? Si nimelipa, si pesa, si hadi mnaona iko hapo kwa account. Si hadi nyinyi mnaona nimejaribu kukua faithful. Si hadi nyinyi mnaona na mbona tunataka kusumbua? Si mnajua, mnaona hii mambo yenu ni fitina tu mnaniletea. Mkuje mtengeneze hii kitu bwana, ama nikuje hiyo kwanza HQ yenyu inakuanga wapi? Nitakuja hiyo HQ nitandike watu bwana. Tumeshenzi ana kwa mkuje mtengeneze hii kitu. Mtengeneze hii kitu immediately. Jamani. Mimi nakuwa hapa tu na kocha ati net tengenezwa, net tengenezwa, net tengenezwa. Na ngoja na ngoja na ngoja na ngoja. Na mtu asijaribu kuniambia nitafute Safaricom. Safaricom haikuangi mtaani huku. Mtaniambia mbona mtaki kukuja huku? I am under the sasa ni I am believing walk with me as I walk you through this conspiracy I have. So I'm here wondering why Safaricom does not produce or vurutia watu wifi. Does not want vurutia watu wifi. Mimi nashangaa kwa nini watu vurutia wifi. Kwa sababu conspiracy yangu theory ni tunanuaje bundles kama tuko na wifi. But kuna siku fulani nini kumaanisha internet browser whatever. Wanahitaji hawa watu wa hotspot hawa wenye wanaonekana ukikadas hii mbogi ya kina Konnect, hiyo wifi imetoka kwa Safaricom. I just can't prove it yet. Niko sure, niko very sure hiyo wifi yao, ISP yao, hiyo ni just another chain of ISPs. Wifi yenyewe imetoka kwa Safaricom, si ndio? Blink, blink twice, blink twice if I'm correct. Blink twice if I'm correct.